Kaa hapo kazini kwetu hapo. Gari hii aisi ya imeandikwa Buhongwa hii. Ikawa inatokea huko Pasiansi. Alafu zikawa zinaongozana na gari moja inaitwa Alphard nyeusi. Sasa wakati zinaongozana zimefika hapo kwenye mataa hapa. Sasa sijajua wamechanganyanaje. Ile Alphard ikaja ikagonga aisi kwa nyuma. Sasa hii aisi ndio ikapoteza mwelekeo. Na maana ilipopoteza mwelekeo ikayumba. Ilivyoyumba dereva ikamshinda. Wakati sisi tunaiona, tunawaona kabisa jinsi ilivyokuwa inakuja. Sasa baadaye dereva ilipomshinda kuweka barabarani vizuri, akabidi tu sasa yeye aelekeze huko huko inakotaka. Ndio akailaza mtaroni huko. Wakati sisi tumeona, nikamwambia washikaji zangu, haya twende tukaokoe watu, gari imeanguka. Ndio tukaja tukaokoa watu, tukawachomoa chomoa kwenye ice. Alafu baadaye gari ikataka kuwaka moto. Ndio jamaa mmoja anaitwa Onesimo ndo akaja akatoa terminal kwenye betri. Ile gari ikafanyaje, ikazima. Sasa baadaye ndio hao mapolisi wakaja wakashughulikia hiyo swala. Ni umakini tu barabarani. Hao madereva unakuta sijui kuna muda wanakuwa wanatembeza gari wamesinzia, sijui wanakuwaje, mimi hata sielewi. Yaani ni umakini tu ndio unatakiwa barabarani. Ujumbe ni kwamba wanapokuwa wanaendesha chombo cha moto wakae makini na gari wanayo. Unajua unapokuwa unaendesha gari wewe, ile gari ndio unaiendesha wewe mwenyewe. Na maana unaiangalia ile gari ni nini inafanya. Sawa? Unatakiwa kama gari imesimama inabidi usimame, uchukue tahadhari. Unapokuwa unaendesha gari inatakiwa tu uchukue tahadhari. Sawa? Uepushe ajali ambazo hazina msingi wowote. Unajua ajali inaepukika tu. Sasa hapo siwezi kujua kwa sababu wakati tunawaokoa wengine walikuwa wameumia mara usoni, mwingine amekwaruzika, mwingine katwa kioo. Sasa huwezi jua hao wengine ambao tumewatoa, huenda siwezi jua kwa hali gani zaidi. Kwa sababu wengine wote hakuna mtu ambaye tumemtoa labda amefariki.
Sisi hapo tulikuwa tunatoka huko juu, tunafika katikati ya barabara, gari nyingine nakatisha, nataka kupiga kona. Huyu ameshapiga honi, yuko kwenye spidi ya juu, unaona. Harakati napiga kona, huyu naye bado anakatisha, ndio unakuta unagongana pale. Sasa jamaa akabaa kuja mpaka huko mwaroni kwenye mtaro. Mwenye kosa alikuwa ni yule tofauti na huyu dereva wetu huyu, sababu alikuwa kwenye site yake.
Ile ice, ile gari kama hii hapa ndio imetokea huku inakuja hivi. Akatokea huku inakuja hivi ndo akawa ameenda hivi. Huyu alikuwa yuko sahihi. Kwa kwenye gari kubwa. Elias Emmanuel Kabungwa. Tukio lilipotokea sisi kwenye ice. Tumetoka airport tunakuja hapa kituo kingine tushukia hapa Nyamanoro. Huyu mwenye gari alikuwa yuko sahihi. Ametoka airport anakuja anawahi na mataa. Sasa huyu mwenye aliyegongana naye katokea huku ili aje tena aingie wapi? Aingie tena kwenye tena arudi kama aenda mjini. Kwa hiyo huyu alikuwa kwa sababu alikuwa mwendo kasi ndo gari zikaomana. Kwa hiyo jamaa alipomgonga akarambiwa yeye. Sisi tukadumbukia huko mtaroni. Ila bahati nzuri hakuna majeruhi yote aliyeumia. Sana sana wengine wenzangu wapo kule nyuma. Lakini kwa ufupi tu wote hatujaumia sana. Mimi ndo nimepasuka hapa usoni kama mnavyoniona damu ndio ilitoka, lakini sio sana.
Waje huku. Wewe.
Miguu haijatolewa, miguu
Toa, unaviona toa. Ingia utoe.
Huyu hapa bana. Wewe toka na mzigo yako, toka, tumeshapona bana.
Halima. Halima. Tumepata ajali hapa kwa Nabuyu rafiki yangu kwenye ice hapa. Namshukuru Mungu kidogo lakini mimi sijaumia sana.
Kuna mahindi, kuna samaki.
Hata kuna ndara zangu, sasa kuziomba ndara zangu kweli.
Nachukua.
Eh?